Kama kawaida, William Samoei Ruto, mimi ndio Jonte45, kijana ya Gachagua, kijana Mluhya kutoka Kakamega, Mumias, mahali panaitwa sub county ya Matungu. Nataka kukuongelesha hivi wewe William Samoei Ruto. Leo nimeona umetuma jeshi yako pale Siaya. Wameenda wametusiana sana. Nataka kuongelea na Rosa Abuyu. Rosa ya Abuyu, wacha nikwambie, achana na Gachagua. Achana na Gachagua sana. Kindiki, epuka Gachagua. Ati fire si fire. Noma si noma. We, hakuna manoma zako hapo. Kama Rigathi Gachagua alisomea Waiguru, Waiguru inafaa asomewe. Kwanza Waiguru anakuanga na deni yetu ya NYS. Aliiba NYS yetu, pesa ya NYS, kenda kajifiche huko Kirinyaga. Waiguru akafanyiwa muosho mmoja na Raila Amolo Odinga. Sio, nataka kukuambia hivi. Gachagua akiongelesha Waiguru vile alimuongelesha, hajaongelesha wamama, ameongelesha kiongozi ambaye ako na jinsia ya mwanamke. He has spoken to Waiguru as a leader whose gender is a woman. And every leader, no matter what the decision they make, they supposed to be critiqued. So hakuna mahali wa Gachagua alikosa. Nimeona huko Siaya mnatusi Gachagua, kila kitu mnasema mnawasomea Wamunyoro. My friend, mnaongelelea Wamunyoro kwa sababu Wamunyoro is a threat. Mnaongelea Wamunyoro kwa sababu Wamunyoro ndiye ndio opposition leader. So leave Gachagua alone. Wachaneni na Gachagua, tafuteni utapeli ingine mnaweza fanya. Na my friend Makiu, I want to tell you categorically, that is where the government lies. Na nyinyi Wajaluo mmezoea kurusha mawe. So saa hii hamna mahali pa kurusha mawe. Endeni mrushe mawe huko kwenu huko Kisumu ama huko kwa Siaya huko. Nimeona Kindiki amekuja kuwaokoa kwa hiyo umaskini yenu hiyo ya Siaya. Nashinda hapa mkisema hapa ati Wamunyoro Gachagua. My friend, mtaachana na Gachagua na mtaachana na opposition leaders. Concentrating na hiyo ujinga yenu na utapeli yenu mnanunuliwanga kama sambusa. Ati Raila akishiba mmeshiba, ati Raila akisoma mmesoma. Na juu Raila anakaa Nairobi, anakaa Karen, hata nyinyi mnang'ang'ananga kukaa Karen. My friend, mtaachana na Gachagua. Sisi kama vijana wa Gachagua na jeshi ya Gachagua, sisi hatutakubali kuintimidatiwa na baba yetu, dadi yetu Rigathi Gachagua atusiwe. Kuanzia leo mtu yote anatusi Gachagua atakutana na mimi Jonte45. Na sitataka kucheza na nyinyi. Raila ni mtapeli, Raila ni mwizi, Raila ni conman, hajaitaka kuwa president. Raila anatakanga tu kufanya biashara na serikali yote imepita. Alafu mnashinda mkitu lecture about Raila, mnashinda mkitusi Gachagua, mnatusi Gachagua kama nani? Mmeenda kufanyiwa harambee huko. Eh? Mmeenda kufanyiwa harambee huko Siaya. Nataka kuwauliza, mmeona Wakikuyu wakifanyiwa harambee? Eh? Mmeona Mkikuyu akifanyiwa harambee? Mmeona Waluhya wakifanyiwa harambee? Fanyiweni harambee huko kwenu, huko vijijini, huko vitongoni, huko ndio mnafanyiwa harambee za ujinga, za utapeli. Eh? Pesa yenye hata haiwasaidii. Tawaua tu nikiwapea ukimwi huko. Endeni kwanza mtafute dawa mmeze, mwacheni ujinga na utapeli na ukasia. Hai, maumbwa nyinyi, mnasomea Gachagua kama nani? Niwapate tena. Niwapate mkisomea Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sasa ni non-stoppable, non-beatable, non-confusable. Na naongea hii nikiwa very serious. Sitaki mtu kuguza Rigathi Gachagua na kuchezea Rigathi Gachagua. Kwanza wewe Cecily Mbarire na Waiguru nyinyi mtahamia huko Kisumu na Siaya. Huko hamtakaa. Cecily Mbarire na Waiguru. I'm talking. Mwenye mmesema mmetusiwa na Rigathi Gachagua? Bado sasa vijana wake wametoka. My friend, mtahama na mtaenda huko Siaya huko, mkae huko. Huko ndio wamama, ama mwende mtafute Kindiki yenu huyo mama mwenzenu, mkae naye muongee naye huko. Lakini ujinga na utapeli, my friend, mtaacha. You will leave it today. Na nawaambia nikirudia, mtaacha. Si ujinga hapa mnashinda mkituambia hapa utapeli na ugasia. We are tired, my friend, of this government. There's nothing to smile about this government. Hapo mnashinda mkitu lecture about this government. Rigathi Gachagua is the solution. Rigathi Gachagua is the truthful man. Rigathi Gachagua is the counter check of this government. Rigathi Gachagua Ndiye ameteuliwa kuambia ukweli. Ghasia nyinyi setani nyinyi.
Wale wanataka kushindana na sisi watafute sera ya kuuzia wananchi, wawache mambo ya ukabila, wawache mambo ya kiburi, wawache mambo ya kudunisha wananchi. Wajue ya kwamba tunahitaji umoja katika taifa la Kenya. Ajenda yetu ni umoja wa taifa. Ajenda yetu mabarabara zaidi. Ajenda yetu stima kwa kila mwananchi. Ajenda yetu tujenge masoko, wanabiashara wadogo wadogo wapate mahali pazuri pa kufanya biashara. Ajenda yetu ni kuboresha afya, ndio tumeleta mambo ya SHA. Kwa hivyo wale wengine pia watoe ajenda yao, wawache kimbelembele, wawache maringo, wajue hii dunia, siasa ya zamani ya ukabila imepitwa na wakati. Sasa lazima uuze akili na sera ya kuongoza taifa, sio maneno ya kutuletea upuzi wa ukabila.
Kwa sababu wakati Bishop wa Kirinyaga alikuwa anahubiria, nilikuwa nakumbuka sisi tukiwa watoto kidogo zamani, hii diocese wakati haikuwako, tulikuwa tunaenda na mama wangu na wale wengine kutafuta chakula Kirinyaga na kutafuta Embu, lakini kwa sababu ya ule Mungu Mbeere Diocese saa hii katika Kenya, Embu County, County 47, watu wengi wanasoma na mambo ya Diocese of Mbeere na Diocese of Embu, vile economy yetu iko. Kwa hivyo ni maombi kulingana na pahali tulikuwa na mahali tunaendelea. Kwa hivyo Bishop Masamba, umetutoa mbali na maombi na nyinyi, na mahali tunaelekea tunaenda mbali. Ya pili ni asante sana. Mimi nilichaguliwa, tumeambiwa tukumbuke pahali tulikuwa katika mambo ya county. Mimi nikiwa senator wa Embu County, mnajua katika kaunti nyingi Embu County ilikuwa na impeachment, lakini wakati nilichaguliwa kura nyingi ya kanisa, nilifikia ni nini nitapatia watu wa makanisa, ni kuunganisha leaders wa Embu County kwa sababu ya maombi ya bishop na wale wengine waliungana, na hapo nikapata bahati, kwa sababu tulikuwa watu wengi, sikuwa na pesa, sikuwa na elimu ya kutosha, sikuwa na mwili kama hii ya leo. Kwa sababu ya maombi nikawa senator, nikasema nitaunganisha, nikasema Embu County kama na Cicely na MCA 30 na MP tuweze kuona vile tutabadilisha mambo ya economy yetu, kwa sababu maombi ya kanisa, bila kanisa hakuna county inaweza kuendelea mbele. Hiyo ingine ya mwisho, nashukuru serikali kwa sababu director ama CEO, siku moja nikitoka State House nilikuta nyinyi pahali mkiongea na bishop, mkiongea mambo ya barua kutoka kwa PS. Nashukuru sana. Wakati hiyo nikamwambia hiyo ni kitu kidogo, lakini kwa sababu ya Mungu nikaongea na PS na pia naye bishop nikampatia namba ya president, pia alikuwa nayo, na tukaunganisha na serikali ya William Ruto na Profesa Abraham Kindiki kule, ikasema kwa sababu kila mtu ako na uhuru ya kufanya business kama investor. Kwa hiyo bishop, nashukuru serikali ya Kenya kwa sababu imekubali Diocese of Mbeere iweze kuinvest kama investors na mambo ya stima. Kwa hivyo mkikumbuka grupu zile zingine na mkikumbuka watu wengine, mkumbuke serikali yetu, kwa sababu bila serikali hakuna pahali tunaenda. Hiyo ndio naweza kusema, na ni asante sana. Pia Diocese of Mbeere, mkienda Kiambere kuinvest huko, huko hakuna miti, muweze kujaribu juu ya climate change, muweze kupanda miti, kwa sababu wale watu wamepata shida na janga ya upepo ni Kiambere. Hiyo mahali mnaenda kujenga kama Karua Primary School, kama ingine hapo na ingine Wanamturi, na vile mmehudhuria, ati upepo imekuja ikachukua ile mashule, mpaka mimi nikaallowance yangu kidogo najenga darasa mbili ile Karura Primary School. Kwa hiyo miti kama mtainvest na stima na mseme watu wapande miti na Kenya na Kenya, mtafanya kazi nzuri juu ya climate change na kuna zingine. Ni asante. Kwa hiyo na sisi serikali tunaomba maombi, bali tumekoma kwenda tumefanya kukosa kazi vizuri, ndio tuweze kuona kaunti Ya Embu na kaunti zingine na serikali kuu na tusaidia namna gani, kwa sababu bila maombi hakuna mahali tutaenda. Kwa hivyo, kwa sababu ajenda ya mwananchi ni mambo ya maji ya irrigation, ni mambo ya transport ya barabara, ni mambo ya afya, ni mambo ya economy, hakuna kitu kingine. Hata wale wengine watakuja, mambo yetu ni hiyo tu. Kwa hivyo sisi tuombee serikali kuu na serikali ya counties. Mimi nilisema sitapiganisha watu, nitasimama kitete na niko na maombi, na nataka kumwambia mimi huwa naomba sana asubuhi na jioni. Hiyo ndio dawa ya dunia hii. Asante, mbarikiwe sana. Kama mlikuwa